Mtazamaji wa Vido TV, niko na big producer, ukimzungumzia Man Mawe, Man Water, huyu hapa mbele yenu. Tumetoka kuangalia bonge moja ya ngoma hii leo. Hii ni gospel ambayo mashabiki wengi sana wameikubali. Man Water, ilikuwaje kwaje mpaka mkaandaa nyimbo hii?
Kiukweli kwenye vitu vya gospel, yani vitu vya kimungu huwa vina flow ambao huwezi kusema hata ilikuwaje kuwaje, vinatokea from nowhere, ila kwa watu ambao wapo katika gospel wanaelewa. Yani kwa lugha ya kiimani na kigospel tunasema ni Holy Spirit, yani Roho Mtakatifu ndo anaweza kuwa anashusha hizo idea, sababu tumekaa studio vitu vinakuja tu, kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo hakukuwa na maandalizi rasmi kwamba itatokea hivi ilivyotokea. Kwa hiyo ieleweke hivyo, flow za Holy Spirit zinakuja kwa namna tofauti tofauti.
Yes, hii nyimbo ni nzuri sana, mashabiki wengi sasa hivi wameikubali na wanaweza pia kuimba. Wewe unajisikiaje nyimbo hii imepokewa kwa haraka sana kiasi hichi?
Yeah, nashukuru, na kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu hilo ndo linakuwa lengo. Kama unaimba unafanya kitu kwa ajili ya watu kiwafikie. Wimbo ni wa kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu, lakini kila mmoja ukiona hivyo ana namna ambavyo anamshukuru Mungu kwa yale ambayo yamemtokea au Mungu kamtendea. Kwa kila mmoja ana style yake, ndio maana unaweza kukuta imegusa kila mmoja kwa namna yake tofauti yani. Yeah.
Yes, hii nyimbo mmepanga kuiachia lini?
Mapema tu, kwa sababu tumemaliza hii shooting, tutaenda kwenye stage nyingine ambayo ni editing, then tutacheki na kuangalia namna ya kuiachia, lakini itaanza kupanda kwenye YouTube kama sikosei. Nitakaa na Opa tuangalie tunaanzia wapi, watu wataipata, tutajitahidi namna ya kuisambaza ili wafikie watu.
Baada ya hii kuna nyingine zaidi ya hii?
Of course nyimbo zipo nyingi kwa sababu ana project kama album hii tunaona inaweza ikaanza, kwa sababu Opa naye anayo ya kumshukuru Mungu, ndio maana tumeona hii inaweza ikaanza. Yeah.
Okay, Man Water, kwenye issue nadhani watazamaji sasa hivi wameshakuelewa. Labda nikurudishe kidogo katika kazi yako ya producer. Najua wewe ni msanii, ni producer ambaye ulishafanya kazi na wasanii wengi sana. Mmoja wapo Alikiba, umefanya naye vizuri katika ngoma ya Dushelele, nadhani kitu kama hicho.
Hii yenyewe tu watu wasiojua kwamba why Man Water ameimba gospel. Nafikiri hilo ni maswali ambayo nayatarajia. Kwa hiyo kama nikizungumzia hiyo kwa nini ameimba gospel, ni kwa sababu siwezi kutenga imani yangu na anayoyafanya. Namwamini Mungu, namwamini Kristo, naamini kwenye gospel na najua nitadaiwa kama sitoweza na mimi kutumia hichi ambacho Mungu amenijalia kupreach ama kufikisha ujumbe wa gospel kwa watu. Kwa hiyo nafikiri mtazamaji wala usishangae. Na ukifuatilia backstory, yani background yangu, unanikuta ni mtoto ama ni mtu ama kijana ambaye nimelelewa kwenye misingi hiyo, na ndio maana hata yanayonitoka yana mafuta.
Kwa hiyo Man Water, tutarajie wewe kuwepo sasa hivi katika gospel tu peke yake au kutakuwa kote kote?
Tuachie line hiyo. Siwezi kujicommit, yani kwa sababu siku zote ni kwa sababu watu hawafuatilii. Siku zote nafanya, umeona, na time nafanya, na labda kwa kukumbusha watu, mi ndio mwanzilishi ama ndio ambaye ana own kundi ambalo lilikuwa linaitwa Against Devil. Against Devil, sijui kama wengi wanalifahamu. Mimi ninafanya hip hop gospel ambayo tuko na wakina Prophet, kuna Bashando, kuna Rungu la Yesu, kuna Moses Kidi, umeona bwana, kuna yani wako waimbaji wa gospel hip hop wengi. So kwa sababu nilibase kwenye kuproduce sana hivyo, lakini nimefanya hadi project kabisa, yani album kitambo. Kwa hiyo siwezi kusema ninabaki huku na yani mimi, alafu uimbaji wangu ni pale napoguswa, yani niimbe, huwa naimba tu. Lakini bado sijawahi kujiintroduce kama sasa naingia kama mwimbaji.
Kwa sababu sitaki kuwachanganya pia customers wangu kwamba wajue sasa hatudumi kwenye kutupigia mangoma. Wajue nafanya, yani waelewe kwamba wana rekodi na mtu ambaye anajua anachokifanya. Najua kuimba, najua kuchana. Umeelewa? Yani unajua mtu ambaye anajisema hadi anajua, ujue anajua.
Ndio.
Yani ujue anajua.
Maliza neno la mwisho. Wanakutazama watazamaji.
Thanks for watching Vido TV online. Karibu sana, endelea kufuatilia Man Water, endelea kufuatilia Combination Sounds. Napatikana kwa Instagram man_water, lakini pia ukiingia kwenye YouTube pia Combination Sounds unatupata. Tuna vitu vingi sana, tuna teamwork kubwa, watu wa live, si tunafanya mziki wa live, karibu ufanyiwe live. Tuna mtu kwenye drama anaitwa Computer the Drama. Tuna watu kwenye solo, magita na rhythm na nini, kuna Mene solo, kuna Loso kwenye piano, tuna watu wengi. Yani fahamu Combination Sounds ina watu, na sasa hivi tuna bendi. Kwa hiyo kama unataka vitu vya live upigiwe kwenye shughuli yako yoyote, hata kama kwenye harusi unataka upigiwe vitu fulani vya live, nione Combination, yani inaitwa Combinenga Band, wasanii ama wanamuziki ambao waliokomaa katika hii game ya muziki, wana mambo yao, lakini tukikutana inatokea balaa.
Combination.